Shalom, shalom wana wa Mungu, karibuni tena katika darasa pendwa la unabii, darasa la ndoto, maono, picha, sauti, namba, rangi na ufunuo katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Na nipende tu kusisitiza ya kwamba kama ambavyo katika Mhubiri 5:7 ambayo inatuambia kwamba katika wingi wa ndoto basi wewe mche Mungu, kwamba wana wengi wa Mungu ndani ya ufalme wa Mungu wamekuwa wakichanganyikiwa sana na hivi vitu, wamekuwa wakizunguka toka sehemu moja kwenda sehemu nyingine wakizungumza hivi. Tunamwangalia Mfalme Suleiman anatupa majawabu mengi, anatuambia kwamba
Anasema maana ndivyo ilivyo katika habari za wingi wa ndoto na ubatili na maneno mengi, walakini wewe umche Mungu.
yes, anasema walakini wewe mche Mungu. Neno kumcha Mungu kwa Kiingereza maana yake worship God. Kwa hiyo ndoto zote lazima zitupeleke katika kumcha Mungu. Na tunaona pia, tunamuona hapa Mtume Yohana Ufunuo ule 19 mstari wa 10 kwa tafsiri ya Amplified Bible. Nahitaji ni tuizungumze hapa ili ujue roho wa unabii unamhusu nani. Unasemaje?
Ufunuo 19:10 kwa tafsiri ya Amplified Bible Classic inasema, "Then I fell prostrate at his feet to worship, to pay divine honors to him. But he restrained me and said, 'Refrain, you must not do that. I am only another servant with you and your brethren who have accepted and hold the testimony borne by Jesus. Worship God, for the substance, essence of the truth revealed by Jesus is the spirit of all prophecy, the vital breath, the inspiration of all inspired preaching and interpretation of the divine will and purpose, including both mine and yours."
Yes. Kwa hiyo tunamuona hapa Amplified Bible inasema ya kwamba, takusomea mistari michache kutoka nyuma. Inasema ya mwisho kabisa ambayo inasema ya kwamba katika mambo haya yote roho wa unabii siku zote ni ushuhuda wa Yesu Kristo. Nini? Unamshuhudia kwamba Yesu ni Mungu, ni mwana wa Mungu, na pia inazungumzia maisha halisi ya nani? Ya Yesu Kristo na mafundisho yake kuhusu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunazungumzia swala zima la unabii. Maana nimeanza hivyo kwa sababu katika huduma na ofisi ya unabii kuna kuchanganyikiwa mwingi sana katika mwili wa Kristo leo. Watu wengi wanafikiri unabii au huduma ya kinabii basi ni kuendelea kusema mambo ya watu. Unaona? Roho wa Bwana anaweza akatufunulia, lakini hicho ni kiwango cha chini kabisa kuhusu swala zima la unabii. Roho wa unabii ni Roho wa Kristo. Watatuambia habari za Kristo. Na ndio maana Yesu wakati anaondoka katika madarasa yale ya mwisho alikuwa anawaambia wanafunzi wake kwamba yanipasa mimi kuondoka ili Roho wa Mungu afanyeje? Aweze kuja. Na huyo Roho wa Mungu atakapokuja atawaambia, atawakumbusha au atatukumbusha yale yote ambayo Yesu Kristo alikosha tuambia alipokuwa na mitume wale katika zile Injili nne. Unaona? Alafu vile vile atatufunulia kuhusu mambo yajayo ndani ya ufalme wa Mungu. Kwa katika kiwango kikubwa zaidi cha unabii na ofisi ya unabii na wito wa unabii ni kumfunua Yesu Kristo. Kwa hiyo ndio maana leo sasa katika kipindi hiki cha ndoto, maono, picha, sauti, namba, rangi ndani ya ufalme wa Mungu au katika ufalme wa Mungu, tutakuwa zinachambua kwamba zinatuelekeza huko nini ambacho Mungu anataka wana na ukuhani wake wa kifalme na warithi wake na taifa lake wajue anazungumza nini. Kwa hiyo nikukaribisha sana tena kama ambavyo umekuwa mfuatiliaji mzuri, maana dawati au katika waandaaji wa kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu wamekuwa wakipokea ushauri, wamekuwa wakipokea ndoto, wamekuwa wakipokea shuhuda. Kuna wana wa Mungu ambao walikuwa wanaota ndoto za shule ya msingi au wako darasani wanafanya mitihani, wanashindwa kumaliza mitihani, na kuanzia hapo wamekaa walipofuatilia wakapata maarifa, zile ndoto zikakata kwa muda mwingi, Wakawa zile ndoto hazijajirudia tena, ingawa zamani walipokuwa wakiambiwa vile walikuwa wanaambiwa labda misingi yao ni mibovu, waendelee kubomoa, waendelee kufanyeje. Unaona? Kwa hiyo lakini baada ya kupata maarifa sahihi, sasa hivi wako huru na tumepokea hizo shuhuda. Asanteni sana. Kuna watu wengi nimeona katika komenti zao, watu toka Dodoma, watu toka Kahama, watu toka Mwanza, watu toka Dar es Salaam, watu toka Arusha. Tuendelee na endelea kushare, endelea kusubscribe katika hiki kipindi ili uweze kuwafanya wana wa Mungu wawe huru. Haleluya. Wana wa Mungu wawe huru. Tunakumbuka mwaka jana mwezi wa 8 wakati tunafanya semina sehemu fulani, Bwana akawa ametutaka kwamba ametutuma kwamba ni majira na nyakati sasa hivi sisi kwenda kuelezea wana wa Mungu habari ya ufalme wa Mungu vizuri, kwamba wengi wamekuwa na uchungu, wengi wameingiwa mioyo yao imekuwa mizito kwa sababu ya tafsiri ambazo si sahihi, si sahihi, potofu za nini, za watu, namna ambavyo wanavyotafsiriwa swala zima la ndoto. Mungu anatumia ndoto, Mungu anatumia maono, Mungu anatumia picha, Mungu anaweza kutumia sauti, namba, rangi na kila chochote kile katika kutaka kuwasilisha. Ni hekima ya Mungu. Ukisoma Agano la Kale unakuta kwamba siri ya hekima ya Mungu ilikuwa imefichwa katika maeneo tofauti tofauti. Ilifichwa hata katika majina. Ujio wa Mungu duniani kuja kwa watoto wake akae na sisi, yani Emmanuel, ulifichwa pia hata katika majina, ulifichwa pia katika rangi, ulifichwa pia katika rangi. Kwa vitu vyote vilikuwa vinamuelezea Yesu Kristo atakaye kuja, na vingine ambavyo vimetokea katika Agano Jipya vinaelezea kile ambacho tayari Yesu Kristo ambacho alishakifanya na kazi yake ya msalaba katika kutukomboa sisi. Nikukaribishe sana katika mfululizo tena huu wa uchambuzi wa ndoto ambazo wana wa Mungu wametuletea. Haleluya. Kwa hiyo leo tutaanza na ndoto kwamba mwana wa Mungu mmoja amesema ya kwamba alipokuwa amelala mchana tu, basi Roho Mtakatifu katika usingizi ule, Roho Mtakatifu alimletea ndoto. Na katika hiyo ndoto leo tunamshukuru Mungu kwa sababu tumeweza kupata kipengele cha namba. Umeona kipengele cha namba. Namba ndani ya Biblia zimebeba siri nyingi sana. Ufunuo, hekima ile ya Mungu imebebwa pia katika namba. Ndio maana hata leo mwanadamu akizaliwa, una siku yako ya kuzaliwa, una tarehe yako ya kuzaliwa, una mwaka wako wa kuzaliwa. Kwa hiyo kuna namba hapa ambazo mwana wa Mungu anatuambia. Sasa leo naomba kabisa utege masikio yako na macho yako kabisa ili tuweze kufafanua kwa uongozi wa Roho Mtakatifu katika hii darasa zuri kabisa la unabii wa Yesu Kristo. Hizo namba anasema ya kwamba alikuwa amelala akaota ya kwamba namba 111 mara 111. Haleluya. Anasema wakati yuko usingizini, yeye anasema alikuwa anaona jibu kama ni rahisi. Umeona? Kila akijaribu kufanya yote hata data anafanyaje, lakini jibu kama alikuwa analifahamu. Ila sasa akawa anashindwa yeye kulikumbuka au kufanyaje. Kwa alipoamka ikabidi apige mahesabu. Alipopiga mahesabu akapata
12,321.
12,321. Haleluya. 12,321, kwamba 111 mara 111 unapata 12,321. Sasa hizi namba tutaenda moja kwa moja katika kitabu kabisa cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza. Tutaanza kuangalia. Kwanza tutaanzia hapo, alafu baadaye, na ninaomba uwe makini na wewe uwe na karatasi na kalamu ambayo itakusaidia. Kwanza namba moja, tutaangalia siku ya kwanza Mungu aliumba nini. Haleluya.
Mwanzo 1
Siku ya kwanza Mungu aliumba kitu gani?
1:1 nasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Siku ya kwanza Mungu aliumba nini? Nuru. Ndio. Katika swala zima la uumbaji. Kwa siku ya kwanza inaonyesha Ni nuru. Haleluya. Inaonyesha nuru. Ukisoma Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Unaona? Yohana sura ya kwanza mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 5.
Yohana sura ya kwanza nasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Kwa anasema nayo nuru yang'aa wapi? Gizani. Haleluya. Hii ni Yohana 1 kuanzia 1 mpaka 5, si ndio? Lakini hapa pote hapa bado hatujapata hii nuru ni nani, si ndio? Tunakumbuka katika baadhi ya maandiko au katika baadhi ya vitabu vya historia, Yesu akiwa hapa duniani anawaambia wanafunzi wake, anasema mimi ndimi nuru ya nini? Ya ulimwengu, si ndio? Yesu anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Haleluya. Tumeelewana vizuri? Anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Tupate hapo haraka haraka ili uweze kujua kwamba hiyo nuru ni nini. Hiyo nuru ni nini? Siku ya kwanza kitu gani?
Yohana sura 8 mstari wa
Yohana sura ya 8 mstari wa 12.
2.
Sura ya 8 mstari wa 12.
Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
Yes, anasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda wapi? Gizani. Hautaweza kujikwaa. Na kumfuata Yesu maana yake ni kumwamini. Kwa tunaona siku ya kwanza kabisa hapa hii nuru inaonyesha ni nani? Ni Yesu. Na anafika sehemu Yesu baadaye anawaambia wanafunzi wake, yani wewe na mimi pia, anasema sisi pia ninyi ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Haleluya. Ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo nuru hapa kwanza tunaona kwanza kama ni picha ya nani? Ya Kristo. Ambaye ni nani? Ni Mungu. Si ndio? Kristo. Nuru ukiangalia katika lugha chanzi ya Kiebrania au nini, watakuwa ina maana tofauti tofauti. Hii nuru itakwambia ni maarifa. Haleluya. Itakwambia ni maarifa. Hii nuru atakwambia ni uzima. Hii nuru itakwambia ni ustawi. Hii nuru itakwambia ni utajiri ambaye amepata. Nasemaje? Nuru.
Light of day, light of heavenly luminaries, daybreak, dawn, morning light, daylight, lightning, light of lamp, light of life, light of prosperity, light of instruction. Jehovah as Israel's light.
Yes, kwamba Jehova kama nuru ya wapi? Ya Israeli. Haleluya. Kwa hiyo nini Israeli ya sasa hivi ni wewe na mimi ambao tumezaliwa ndani ya ufalme wa Mungu, wana wa Mungu. Kwa hiyo Mungu ni nuru yetu sisi. Haleluya.
Pia nuru ni furaha,
Pia nuru ni furaha. Umeona? Anasema furaha, mng'ao, mwangaza.
bright, mng'ao.
Haleluya. Kwa hiyo anasema sehemu nyingine, anasema neno la Mungu ni taa ya miguu yangu mimi. Sisi tunaelewana vizuri. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba okay, hii Mwanzo sura ya kwanza kabisa, siku ya kwanza Mungu anaumba nini? Anaumba nuru. Haleluya. Anaachilia nuru. Giza hapa ilikuwa inaonyesha ni duniani hakukuwepo na nani? Na Mungu. Ufahamu wa Mungu haukuwepo. Tumeelewana vizuri? Kwa tunaona hii namba moja hapa ikiwa kwanza imekusanya hivi vitu. Na tunaona hii namba moja pia inatuonyesha kwenye swala zima la uumbaji kama Mungu mmoja, Elohim. Yaani ule utatu mtakatifu umekusanya ambapo inakuwa katika Mungu mmoja. Ukisoma Mwanzo 1 mstari ule wa 26. Mwanzo 1:26. Kwa hiyo tunamuona hapa namba moja Mungu kama Elohim.
Mwanzo 1:26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano Wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Haleluya. Kwa hiyo tunaona kabisa katika swala zima la uumbaji Mungu huwa alishirikiana na Utatu Mtakatifu. Mungu Baba anakuwepo, Mungu Mwana anakuwepo, Mungu Roho Mtakatifu anakuwepo. Kwa hiyo hii namba moja inaonyesha Mungu au uungu nje ya Utatu Mtakatifu. Haleluya. Kwa jina lake tunaita Elohim. Jina lake tunaita nini? Elohim. Kwa hiyo tunaona siku ya kwanza tu ilikuwa inahusika na masuala zima ya nini? Ya uumbaji. Haleluya. Kwa mtu anapopata wokovu au mtu anapopata maarifa ndani ya ufalme wa Mungu, anafanywa upya kutoka katika ile a state of sin, kutoka katika hali ya kuwa dhambi na kuwa hali ya haki ya Mungu, mwana wa Mungu. Unaelewana? Kwa hiyo tunaona pia katika hiyo namba moja namna ambavyo ilikuwa inawakilisha. Hii inajaribu tu kuchambulia, afu baadaye tutakuja kuona nini Roho Mtakatifu alichokuwa anatuambia. Haleluya. Namba mbili hii katika namba ya apostolic au ya kitume katika swala zima la uwana, sonship class, huwa inaonyesha ni witness, yani mashahidi. Unaona? Ukisoma Biblia kwamba hata sisi watu ambao tunasema mashahidi wa Bwana, the witness, wale wote wale ambao walikuwa ni tunaita mababa wa imani kwenye Waebrania sura ya 11 yote inajaribu kuonyesha wale wote pia wao ni mashahidi. Haleluya. Bado sisi wewe na mimi leo hii ambao tumezaliwa mara ya pili, ambao tumepewa commission ya kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu duniani kote, sisi pia ni mashahidi. Bado Roho Mtakatifu ni shahidi ndani ya ufalme wa Mungu. Ndio maana kuna mahali kwenye Biblia mzee Yohana anasema wako watatu. No. Sijui maji, damu, roho. Hivi vitu vyote hivyo vipo ukisoma kwenye Biblia. Pia tunaona mitume wale wa Yesu Kristo na wenyewe ni mashahidi. Mbingu na nchi ni wenyewe ni mashahidi. Ndio maana utaona Bwana anasema hivi, leo ninazishuhudiza mbingu na nchi. Haleluya. Leo nazishuhudiza mbingu na nchi. Mbingu na nchi. Yote na wenyewe ilikuwa anafanya kwamba ni mashahidi. Kwa hiyo tuangalie kwanza kabla kwa tunaendelea huku kwenye namba mbili. Hii namba mbili, siku ya pili. Siku ya pili Bwana aliumba kitu gani? Twende hapo haraka haraka.
Mwanzo 1 kuanzia mstari wa 6 inasema, Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga. Ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu.
Unaona mbingu.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
Yes. Kwa siku ya pili tunaona Mungu aliumba nini? Mbingu. Haleluya. Kwa maarifa ya Mungu alipoingia tu duniani tu, ufahamu wa Mungu, Kristo ambaye ni ndio aliyeumba, aliyeshirikiana katika uumbaji. Umeona? Mungu akaanza kutengeneza nini? Mbingu siku ya pili. Kwa hiyo tumeona siku ya pili hapa mbingu. Na nafikiri pia kwenye Kumbukumbu la Torati 28 ukiangalia ule mstari kuanzia wa 8 mpaka wa 12 au 14 utakutana hapo anazungumzia habari za zile baraka. Kwa hiyo twende tunaona hapa siku ya pili kwamba tumesema hivi, namba hii namba mbili inaonyesha mashuhuda. Mashuhuda. Mashuhuda hapa kwenye Biblia kuna Roho Mtakatifu leo hii, kuna baba zetu wa imani leo hii, kuna mitume leo hii, kuna mazingira. Mungu anaweza akatumia mazingira kama hivyo unavyoona hizi mbingu hapa. Hii yote namba mbili inaonyesha hiyo katika darasa la uwana.
Yohana sura 8 mstari wa 17 inasema, Yohana, tena katika Torati yenu imeandikwa kwamba ushuhuda wa watu wawili ni kweli.
Yohana. Unaona? Kwa hiyo ushuhuda wa watu wawili ni kweli.
Ni kweli.
Twende kwenye hiyo Kumbukumbu la Torati, mtu aliyepata.
Kumbukumbu la Torati
Na 8 mstari wa 8
Mstari wa 8 anasema, Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi ya akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa heri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako na mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako kwamba atakupa. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua na ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe.
Kwa hiyo unaona nayo ni mbingu inatajwa hapo, mbingu na yenyewe inatajwa. Tunaona kwa moja hiyo anga mbingu, hiyo hapo nyingine mashahidi wa Baba hapa duniani pia. Namba mbili, tunaona hapo mbingu inatumika kama kitu ambacho ni cha kiungu. Haleluya. Kitu ambacho kimetoka wapi? Kwa Mungu, ndio? Na tunakumbuka ahadi ya Abrahamu. Bwana anamuonyesha kwa habari ya nyota angani, si ndio? Kwamba ile nyota angani manake watoto ambao watatokana na mimi Mungu. Haleluya. Sasa usije ukasema mbinguni ni huko juu. Hiyo ni elimu nyingine. Haleluya. Kwa hiyo tunazungumzia hapa manake mbingu hii namba mbili inaonyesha swala zima la nini? Cha kiungu. Mungu anafanyaje? Anataka sasa kushuka wapi? Duniani. Haleluya. Mungu anataka kushuka wapi? Duniani. Ukisoma Yohana sura ya 3 mistari ile ya mwisho huko kabisa anasema kwamba yeye aliyezaliwa toka mbinguni, si ndio? Yu juu ya yote. Aliyetoka juu, yu juu ya yote. Kwa hiyo huyo mbingu hapa manake pia tutakuja kuangalia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunasema hivi, twende hebu namba 3 kwanza. Tuone namba 3. Namba 3.
Mwanzo 1 kuanzia mstari wa 9 inasema, Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi. Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu.
Amen. Kwa siku ya tatu Mungu aliumba nini? Ardhi, si ndio?
Amen. Nchi.
Si nchi. Tumeona vizuri. Nchi. Kwa hiyo namba 3 inaonyesha nini? Nchi. Katika hali ya kawaida. Nchi. Na hii nchi kibibilia, nchi hii inaonyesha picha ya kanisa, ambalo hii picha ya kanisa inajaribu kuonyesha ni picha ya mwanamke. Haleluya. Mwanamke ambayo tunaita hapa kwa lugha nyingine ambayo ni ya kibiblia tunaita ukuhani. Ukuhani wa kifalme. Ukuhani wa kifalme. Lakini kuna jambo hapa ambalo la kushangaza sana. Biblia ukisoma hiyo Mwanzo 3:15 inajibu hii siku ya tatu. Mwanzo 3:15 inajibu siku hii ya tatu.
Mwanzo
Inasemaje?
3:15 inasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
Kwa anazungumza hapa, anasema Biblia ya Kiingereza anasema a seed of a woman. Na ukisoma hapa siku ya tatu Mungu anaumba hii nchi, unakuta kwamba kuna mbegu. Ndio? Kuna nini? Kuna mbegu.
Kwa tafsiri ya Young Literal Translation inasema, and enmity I put between thee and the woman, and between thy seed and her seed.
And he who bruiseth thee and the head, and thou dost bruise him the heel.
Yes. Kwa hiyo unaona kwa kisayansi tu huwa wanasema ya kwamba mwanamke hana mbegu. Ndio, ana yai la uzazi, si kweli? Umeona vizuri, mbegu ziko kwa nani? Kwa mwanaume. Lakini angalia hapa Biblia jinsi ambavyo imewekwa. Anasema na uzao wa mwanamke utakuponda kichwa. Ulikuwa ni
Spirit of the God is moving this place.
na ndio maana hata Mungu kutaka kuingia hapa duniani ilibidi aende amhubirie nani?
Spirit of the God is moving this place.
Mary. Mary angekataa, Mungu naye asingeweza. Kwa hiyo utunzaji wa miili yetu sisi, kwa sababu Mungu
Open heaven, open heaven, open heaven, open heaven, open heaven, open heaven. Spirit of God is moving in this place. The Holy Spirit is moving in this place.